Kwingineko, mtazamaji, naibu wa rais William Ruto amezindua kile alichokitaja kuwa mjadala kuhusu mfumo wa uchumi wa bottom up katika kaunti ya Nyeri. Mkutano huo ulimwezesha naibu wa rais kupata maoni kutoka kwa wakazi na wafanyabiashara kuhusu changamoto zinazowakumba na matarajio yao, akisema kuwa anataka kuwajibikia ahadi zote anazotoa. Naibu rais alisema kuwa mkutano huo ni sehemu ya ziara yake katika kaunti zote 47 ambapo atafanya majadiliano na wakazi ili kutoa mwongozo wa manifesto yake ya kampeni.
Leo ndio tunaanza safari ya kutengeneza chata ya makubaliano kati ya wananchi wa Kenya na wale watakaoendesha serikali ijayo. Leo tunaanza hiyo safari kwa mapenzi ya Mungu. Tunataka tukubaliane, na tunasema hivi kwa sababu mnakumbuka pale mbeleni, karibu miaka 2 iliyopita, tulikubaliana na tuliwaambia tutabadilisha mjadala katika taifa letu la Kenya, that we are going to change the national conversation in the Republic of Kenya, that the conversation will not now be about leaders and positions and sharing power, that the conversation is going to be about the people, their empowerment, their issues, and the economy.